Unaona yalishika moto Agosto. Unaona sasa hivi kuna bati hapa.
Hilo unachukua unaenda kujengea saa hizo.
Na unaenda unajengea pamoja kwamba limepata moto. Pengine hamna asili ya kuzima moto. Chenga wewe bwana kama yule.
Pacha yake ameondoka. Hello. Eh. Hamna, siko kwenye kikao huku shuleni. Uje kwanza.
Bwana, kumbe zibati kule kwa zako watu bomba hamna hiyo. Zibati hizo si ndio zilizokuwa zimeshika moto. Nashangaa zibati zimeshikwa nini mpaka zinatokea. Kofia. Kofia zipo unajua. Eh. Sio na bati mbao zimeshakatika lakini bado zipo.
Kofia kama hii.
Mimi naitwa Joseph Muna, ni mlinzi wa shule. Mnamo saa 4:17 niliona umeme umezima pap pap, nikakimbia kwenda zahanati kuzima mafriji. Niliporudi huko shuleni nikakuta tayari ofisi ya mwalimu mkuu inawaka moto. Chanzo ni shoti ya umeme. Kwa hatua kumpigia mwenyekiti wa serikali za mitaa simu na akaniitikia. Hatua ya pili nikapigia TANESCO akasema tunakuja, na pia wananchi wamepata habari wakaingia maeneo hayo. Hali kidogo ilikuwa ni tete, manake kila mmoja alikuwa anafika amechanganyikiwa.
Kwa jina naitwa Mawazo Chezo, mjumbe wa kamati ya mtaa Kongowe. Kwenye majira ya kwenye saa 4 na dakika kama 10 nilipigiwa simu na mwenyekiti wa serikali ya tukio la moto katika shule yetu ya msingi hapa Kongowe. Baada ya kupata taarifa hiyo nilikimbia eneo la tukio. Wanajamii pamoja na viongozi wakishirikiana katika harakati za kuzima moto ambao ulikuwa umetapakaa katika eneo la ofisi ya mwalimu mkuu na store. Watu wakawa wanajitahidi kuzima moto na baadaye vyombo vya usalama kwa maana ya polisi waliwasili na watu wa TANESCO waimaji wa umeme. Kwa hiyo wananchi waliendelea kuzima moto tukishirikiana kwa pamoja, na kwa bahati nzuri tukawa tumefanikiwa kuuzima moto kwenye majira kama ya saa 5 hivi na dakika 20. Baadaye watu wa fire ambao walipigiwa simu wakawasili, lakini walikuta kwa kiasi kikubwa wananchi walikuwa wamefanikiwa kuuzima moto. Baada ya hapo tukashirikiana nao kuweza kumalizia mabaki yaliyobakia ya moto ambayo yalikuwa yanaendelea kuwaka katika jengo la shule kwa maana ya kwenye madarasa. Na kwa kweli wananchi wamejitahidi, tumepambana kuweza kumaliza hilo tatizo la moto ambalo lilikuwa limetokea katika shule yetu.
Naweka hii leo ungepata na jana hapo inaonekana.
Yaani hapo hilo linatosha.